إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فيا عباد الله، أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإنه قد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, katika siku hii ya Ijumaa biidhnillahi tabaraka wa taala tutazungumzia maudhui ambayo inayazungumzia maisha ya dunia, hayatu dunya baina alfalahi wal khusran, maisha ya dunia baina ya kufaulu na kula hasara. Tunazungumzia maisha haya ya dunia kwa yule ambaye atapata kufaulu ndani ya maisha haya na yule ambaye atakula hasara akaondoka mtupu akawa hana kheri mbele ya Allah Jalla wa Ala, bali ameondoka na mizigo ya madhambi, ameondoka akiwa ni wa adui wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini tunazungumzia maisha haya? Kwa sababu kufaulu katika maisha haya ndiyo kufaulu kwa hakika na ndiyo kufaulu kwa sawa sawa. Na tunazungumzia maisha haya kwa sababu kula hasara, yule ambaye atapata hasara katika maisha haya ya dunia, basi hasara hii hawezi akaifidia, bali hasara hiyo itamwacha akiwa na machungu, itamwacha akiwa na majuto katika maisha yake yote ya hapa duniani na ndani ya kaburi lake na kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hayatu dunya baina alfalahi wal khusran, maisha ya dunia baina ya kufaulu na hasara. Allah Jalla wa Ala ametuwekea wazi njia ile ambayo anaitaka yeye Allah Jalla wa Ala. Faqala Allah Subhanahu, akasema Allah Subhanahu, huwa alhayy la ilaha illa hu, la ilaha illa huwa fad'uuhu mukhlisina lahu ad-din, alhamdulillahi rabbil alamin. Huwa alhayy, ni yeye Allah aliye hai, uhai wa kudumu. La ilaha illa hu, hapana wa kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye Allah. Fad'uuhu mukhlisina lahu din, basi muabuduni hali ya kumtakasia yeye tu dini. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sifa njema za ukamilifu zote zinamstahiki Allah, Bwana wa viumbe vyote. Allah Jalla wa Ala ndani ya aya hii ameweka wazi kwamba anachokitaka kwa waja wake ni wao kumtakasia ibada na ni wao kuitekeleza haki yake kwa kumwabudu yeye pasina ya kumshirikisha na chochote, na kuyatekeleza yale ambayo wamekuja nayo mitume alayhi salatu wassalam. Kisha baada ya aya hii Allah Jalla wa Ala anamwamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, qul inni nuhitu an a'budu alladhina tad'una min duni Allah wa umirtu an akuna min almuslimin. Sema ya Muhammad, waambie, inni nuhitu an a'budu alladhina tad'una min duni Allah, hakika mimi nimekatazwa kuabudu wale ambao mnawaabudu kinyume na Allah, na nimeamrishwa nijinyenyekeze kwa Allah Bwana wa viumbe vyote. Yawezekana mtu akawa katika maisha yake anadhani ya kwamba kuja msikitini akasali jambo hili linatosha, hata kama atafanya mengine ambayo yatamuondosha katika Uislamu wake, akawa yeye ni mushrik billah, akawa yeye anamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, ima ni shiriki kubwa au ni shiriki ndogo. Ima anaenda kwa waganga, anaenda kutazamiwa, anaangaliziwa nyota yake, anasafishiwa nyota yake, ni mtu ambaye anafanya hili na lile katika ushirikina. Anadhani Muislamu huyu, Muislamu kwa jina lake, kwamba yeye yamtosha kuja msikitini na kusali. La, jambo hili halitoshi, bali Allah subhanahu wa ta'ala yuridu fawqa dhalik, Allah anataka kwako zaidi ya hivyo, anataka ujisalimishe kwake Allah jalla wa ala kwa kila ibada unayoifanya, usijikurubishe kwa yeyote ila kwake Allah jalla wa ala. Anataka uwe wewe ni mtiifu mwenye kumfuata na kumtii vilivyo sio Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ukawa wewe ni mwenye kutii maamrisho yake, ukawa wewe ni mwenye kusadikisha habari zake Mtume sallallahu alayhi wasallam, ukawa wewe ni mwenye kukomeka na kuacha kwa yale ambayo ameyakataza Mtume sallallahu alayhi wasallam, bali ukawa wewe hufanyi ibada yoyote isipokuwa ile ambayo ameifundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hivi ndivyo ambavyo anataka Allah jalla wa ala. Lakini maa al-asaf ash-shadid, kwa masikitiko makubwa sana, wengi wetu ni wenye kujisahau mno, tukadhani ya kwamba sisi tunaishi tu kama tunavyotaka, bali Allah subhanahu wa ta'ala anatutaka sisi tuishi vile ambavyo wamefundisha na kuelekeza mitume alayhi salatu wassalam. Ya Abdullah, ewe mja wa Allah, chagua baina ya njia hizi mbili, chagua baina ya njia ya wale ambao wamefuzu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, fahum muwahidun, wamekuwa wao ni wenye kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, muttabi'un li rasuli sallallahu alayhi wasallam, ni wenye kumfuata mtume sallallahu alayhi wasallam, mujtabidun, ni wenye kujiepusha na wenye kukaa mbali na yale ambayo ameyakataza mtume sallallahu alayhi wasallam. Chagua njia hii uwe katika wale ambao wanaombewa msamaha na malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala, kama anavyosema Allah jalla wa ala, Alladhina yahmiluna al-'arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bihi wa yastaghfiruna lilladhina amanu rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa 'ilma faghfir lilladhina tabu wattaba'u sabilak waqihim 'adhab al-jahim. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wale ambao wamebeba arshi tukufu, wa humul malaikatul kiram, nao ni malaika watukufu, na wale waliozunguka arshi, yusabbihuna bihamdi rabbihim, wanamtakasa Mola wao hali ya kuvana na kumsifu yeye, wayu'minuna bih, na wanamwamini Allah jalla wa ala, wayastaghfiruna lilladhina amanu, na wanaombea msamaha wale ambao wameamini, kuwa katika hawa ambao wanaombewa msamaha na malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wanasema malaika, Rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma, ewe Mola wetu mlezi, umekienea wewe kila kitu kwa huruma yako na ilmu yako. Faghfir lilladhina tabu, basi wasamehe wale wenye kutubia, wale waumini waliomuamini Allah subhanahu wa ta'ala, wakawa ni wenye kumwamini Allah jalla wa ala. Hawa waumini wakikosea wakatubia, wasamehe ya Allah. Faghfir lilladhina tabu, faghfir lilladhina tabu wattaba'u sabilak, na wakaifuata njia yako. Waqihim adhab aljahim, na wazuie na wakinge na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala, wakinge na moto wako ya Allah. Ifuate njia hii, ichague njia hii. Kisha wanaendelea kusema hao malaika, waqihim sayiat, na wakinge wao na maovu, wakinge wao na maovu hapa duniani. Waman taqi sayiati yawma idhin faqad rahimta, na yeyote ambaye wewe Allah utamkinga na maovu ikawa sababu ukamkinga na adhabu yako hiyo siku ya kiyama. Waman taqi sayiati yawma idhin faqad rahimta, na yule ambaye utamkinga na uovu hapa duniani na adhabu ya al-qiyama, basi kwa hakika huyo umemrehemu. Wadhālika huwa al-fawzu al-azim, na huko ndio kufuzu kulikokuwa kukubwa kabisa. Ibadallah, tuishike njia hii. Njia hii ni salama kwa sababu sisi tunatembea na mauti. Hakuna ambaye atakufuata ya kwamba wewe utafariki, utakufa kesho baada ya dhuhuri, bali yawezekana usione hilo jua ambalo liko nje, jua ambalo linaangaza na kupiga sehemu ya nje ya msikiti huu, ukawa wewe si mwenye kutoka tena, ukapatwa na mauti ukiwa ndani ya nyumba hii ya Allah subhanahu wa ta'ala. Astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Thumma as-salatu was-salam al-atamman al-akmalan ala al-bashir an-nadhir was-siraj al-munir نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إخوة الإيمان, ikiwa sisi tunaishi na mauti, bali zimekithiri sababu za mauti, bali yamekithiri mabalaa, bali zimekithiri fitan. Yawezekana muumini akaamka hali ya kuwa yeye ni mu'min na ikamjia yeye jioni hali ya kuwa yeye ni kafir, wal iyadhu billah. Ndugu zangu katika imani, tuifuate njia sawa sawa kwa kutekeleza haki ya Allah subhanahu wa ta'ala, tauhid, na kuwa watiifu, kujisalimisha katika kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hii ndiyo salama yetu.
Na hayo hayawezekani isipokuwa kwa watu kuishika kamba ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa al-Qur'anul Karim, nawe ni Qur'ani tukufu. Yule ambaye anataka salama aishi na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kukisoma, kujifunza, akakisoma, akajua maana yake, na akawa ni mwenye kufanyia kazi yale ambayo yamekuja katika kitabu hicho, kwa kutekeleza maamrisho na kukataza makatazo na kuyaacha makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ama wale ambao wataikengeuka njia hii, wakawa wao si wenye kushikamana na kitabu cha Allah, wakawa wao ni wenye kukengeuka na kuipa nyongo Qur'ani, basi wafahamu ya kwamba jambo lao limebakia muda mchache sana. Allah Jalla wa Ala anasema, innal ladhina kafaru yunadawna lamaqtullahi akbar min maqtikum anfusakum idh tud'auna ila al-iman fatakfurun. Hakika wale ambao wamekufuru wataitwa, wataambiwa, la maqtullahi akbar min maqtikum anfusakum, ghadab za Allah na hasira za Allah juu yenu leo hii siku ya kiyama ni kubwa mno kuliko ghadab na hasira mlizokuwa nazo wakati mlivyoitwa kuifuata imani, mkawa ni wenye kufuru. Hawa makafiri wataitwa, wataambiwa leo hii Allah Jalla wa Ala amewakasirikia hasira ambazo zinazidi hasira zenu pale ambapo mlichukia mlivyoitwa katika imani na mkawa ni wenye kukufuru. Allah Jalla wa Ala baada ya kuwatia katika moto watamuomba Allah, watasema qalu rabbana amattana sanatayn wa ahyaytana sanatayn fa'tarafna bidhunubina fahal ila khurujin min sabil. Watasema kufar na wale ambao wataingizwa katika moto wa Allah, ewe Mola wetu mlezi, umetufisha sisi mara mbili, umetuua sisi mara mbili, hatukuwa hai, hatujaumbwa, tulikuwa katika hali ya kuwa wafu, umetufisha mara mbili na ukatupa uhai mara mbili, na sisi tumekiri kwa makosa yetu. Je, iko njia ya kutoka katika moto? Wanamuomba Allah Jalla wa Ala maombi ambayo hawawezi wakapata kufaulu baada yake. Ya Abdullah, ewe mja wa Allah, usisubiri yakupata na kukuta majuto haya, bali muelekee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kun muwahhidan muttabi'a, kuwa wewe ni muwahhid mwenye kumpokesha Allah na ni mwenye kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ightani alfuras, tumia fursa ya uhai ambayo unayo leo, kisome kitabu cha Allah Jalla wa Ala, jifunze aqida, itikadi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili uweze kuwafikishwa na Allah, ili uweze kupata nusra ya Allah, upate hifdhi ya Allah Jalla wa Ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala hawathibitishi ila wale ambao wameamini sawa sawa, kama ambavyo inafahamisha Qur'an. Allah Jalla wa Ala hawathibitishi na kuwapa nusra ila wale wa kweli. Basi kuwa mkweli, ziwai pumzi ambazo unazo leo hii kabla pumzi hizo hazijachukuliwa na mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Isome dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, acha kuwa na kiburi. Wewe ufahamu, kaa chini usome dini ya Allah Jalla wa Ala. Haya ambayo utayosoma leo utaona manufaa yake hapa hapa duniani, kwa kupata kufunguliwa kifua chako na kwa kupata kutulizana imani yako ndani ya moyo wako, na hautoyumba pale ambapo watayumba watu, bali Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuthibitisha pale ambapo patakuwa ni sehemu nzito zaidi ndani ya kaburi lako, kama ambavyo zimekuja ayat na ahadith zikithibitisha ya kwamba waumini wa kweli wale ambao walikuwa ni wenye kufuata kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala biilmin, kwa ilm, wa yaqinin, na kwa yaqini, Allah subhanahu wa ta'ala atawapa tawfiq, watanusuriwa na Allah subhanahu wa ta'ala wakati watakapoingizwa ndani ya makaburi yao. Atakapoulizwa mmoja wao, man rabbuk wama dinuk wama hadha ar-rajul alladhi bu'itha fikum, watawafikishwa watajibu sawa sawa. Ataulizwa wama ilmuk, na ni ipi elimu yako kwa majibu haya? Atasema qara'tu kitab Allah faamantu bihi wa saddaqtu, nilisoma kitabu cha Allah nikakiamini nikakisadikisha. Sio amesomeshwa baada ya kufa, bali amesoma akiwa hai, akiwa na akili zake, akiwa shab, akiwa kijana, akasoma, akafahamu, akamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, akawa ni mwenye kufuata yale ambayo ameamrishwa kwa yaqini. Allah subhanahu wa ta'ala akampa nuru. Fanya hivyo leo na wala usisubiri ukawa ni yule ambaye amekosa nusura ya Allah subhanahu wa ta'ala hapa duniani. Ukimwona hata kama anamiliki anachomiliki katika mali, moyo wake umejaa tabu, moyo wake umejaa ufakiri, hata kama mkono wake unamiliki. Ni mtu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amempa shida katika moyo wake, amempa maisha dhanka, maisha ya dhiki. Akiona hata ndege ambaye ametua juu ya nyumba yake tayari ameshaanza kufikiria vitu vingine, hana amani na kile ambacho anafanya katika dunia yake. Allah subhanahu wa ta'ala amemnyima amani kwa sababu hakumuogopa, kwa sababu hakutumia zile neema ambazo amepewa na Allah subhanahu wa ta'ala kumwabudu ya Allah jalla wa ala. Usiwe mtu huyu, mtu ambaye maisha yake ya kaburi kama ambavyo yanazungumzwa na kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni maisha magumu, maisha mabaya, maisha ya kunyimwa nusra na Allah subhanahu wa ta'ala, kama anavyosema Allah jalla wa ala, wayudhillu Allahu adh-dhalimin wa yaf'alu Allahu ma yasha. Allah subhanahu wa ta'ala anawanyima nusra madhalim, na Allah anafanya anachokitaka. Ataulizwa man rabbuk wama dinuk wama hadha ar-rajul alladhi bu'itha fikum, ni mnafahamu atajibu nini? Sema la adri, sami'tu an-nasa yaquluna shay'an faqultu, mimi nilisikia watu wanasema jambo na mimi nikasema. Ataambiwa la darait wala talait, wewe hukufahamu wala hukusoma. Na ataadhibiwa mtu huyu kama ambavyo inathibitisha sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Atapigwa kwa nyundo ya chuma, atapiga ukelele, na ukelele ule watasikia kila ambao watakuwa karibu yake, illa thaqalain, isipokuwa majini na watu, wao hawatosikia kwa masali ambayo anayefahamu Allah subhanahu wa ta'ala, bali ataminywa katika kaburi lake waliyadhu billah, mpaka zitatofautiana mbavu zake, na atajiwa na mvuke na joto katika moto wa Jahannam. Atakuwa ni mwenye kuanza safari yake ngumu. Leo hii watu wanadanganyana, ameondoka mtu katika hali mbaya, utasikia watu wanaambiana, wanasema ameumaliza mwendo, alale salama, aende kwa amani. Amani inapata wapi? Mwendo hajaumaliza, bali ameuanza, na ameuanza katika hali ngumu kabisa, waliyadhu billah. Ibadallah, enyi waja wa Allah, turejee katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, tuelekeze nyuso zetu kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kukifuata kitabu chake Al-Qur'an, kwa kuisoma Qur'an na kusoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa ujumla, na kuwasomesha ahli zetu na watoto wetu, kwani yule ambaye amefaulu ni yule ambaye watasalimika na moto yeye na watu wake يوم القيامة. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ishfi mardana wa marda almuslimin warham mautana wa mauta almuslimin. Allahumma ishfi mardana wa marda almuslimin warham mautana wa mauta almuslimin برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.
الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا إلا الله، أشهد أن محمدا حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا.